Tunakushukuru sana Frateri Boniface Kabondo kwa tafakari yako nzuri iliyotukumbusha juu ya kuvaa utu mpya uliojengeka katika misingi ya haki na utakatifu wa kweli. Nipende sasa kumwalika Frateri David Wihanga aweze kuwasilisha kwetu tafakari yake. Karibu sana.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Frateri David Paulo Wihanganye kutoka jimbo hili kuu la Tabora. Nasoma mwaka wa kwanza. Kabla sijaenda moja kwa moja kwenye tafakari yangu, nilipendezeshwa sana juu ya tafakari au mada iliyokuwa inaongozwa jana juu ya familia na changamoto zake. Mimi binafsi ni miongoni mwa watoto waliozaliwa kwenye familia ya watoto wengi. Sisi kwetu tuko 25. Baba mmoja, mama mmoja. Hivyo baba alikuwa akitoka kazini, nakumbuka wengine alikuwa hawezi hata kutukumbuka majina. Akikaa kutusalimia moja moja anatumia tabasamu mawili. Kwa anatusalimia kwa pamoja, anatuambia hamjambo wananchi. Hivyo basi na kupitia chama cha CPT, kwa sababu tuliona changamoto za familia. Mimi kiukweli kaka yangu wa pili kuzaliwa, yeye alikuwa ananishirikisha juzi, ananiambia ameteseka sana kwenye ndoa. Lakini kupitia chama cha CPT jana usiku nimeweza kumsaidia, kwa sababu alinipigia simu akaniambia, mdogo wangu, ushawahi kuteswa kwenye ndoa mpaka ukawa unalia? Nikamwambia mimi sipo kwenye ndoa kaka. Kwa hiyo akaniambia yeye hivyo yeye ameteseka kwenye maisha ya ndoa, hajaishia kulia tu, imefikia kipindi anaamka saa 8 usiku anapiga yowe moja hui, alafu anaendelea kulala. Basi mimi mada yangu au tafakari yangu imejikita kwenye kipaumbele cha kanisa la Tanzania. Kipengele cha tatu, maisha ya ushuhuda. Nitaanza kwa kusoma neno la Mungu, waraka wa Yakobo sura ya 2 aya 17 hadi aya ya 18. Inasema, vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Naendelea kuungana na waliopita kuwashukuru chama cha CPT kwa mafundisho yao yaliyosheheni hekima na busara, kwa mafundisho yao ya kanisa, kwa sababu mafundisho ya kanisa ndo mafundisho ya Yesu Kristo mwenyewe. Na sisi kama makuhani wa kesho, sisi kama viongozi wa jamii ya kesho, tunaalikwa na tunaitwa kwenda kumshuhudia Kristo kwa njia ya imani yetu na matendo yetu. Nasema hivyo kwa nini? Nasema hivyo kwa sababu sisi binadamu ni minara, na minara hiyo inapokea mawazo, na mawazo hayo yanaenda kupandikizwa kwenye mioyo na kwenye akili za watu, yanaenda kuwa maisha ya watu. Hayo maisha ya watu, hao watu waenda kuyashuhudia hayo maisha tuliyowafundisha kwa njia ya imani yao na kwa njia ya matendo yao. Hivyo sasa sisi kama makuhani wa kesho Sisi kama viongozi wa jamii ya kesho tunaalikwa kuwafundisha watu wakawe wafuasi wa Kristo na sio wakawe washabiki wa Kristo na sio wakawe washabiki wa dini. Kuna tofauti kuwa mshabiki wa Kristo na mfuasi wa Kristo. Hatari iliyopo kwenye maisha na jamii na kanisa na majimbo ya leo, watu wengi wamekuwa mashabiki wa Kristo na sio wafuasi wa Kristo. Mfuasi wa Kristo ni mtu anayemshuhudia Kristo kwa imani na matendo yake. Tumsifu Yesu Kristo. Hivyo mahangaiko yetu sisi kama makuhani wa kesho yakawe kuwaunda watu kuwa wafuasi wa Kristo na sio mashabiki wa Kristo na sio washabiki wa dini. Nasema hivyo kwa nini? Nasema hivyo kwa sababu maisha ya ushuhuda, ukishuhudia maisha yako kwa njia ya imani na matendo yako, ni lugha pekee au ni maisha pekee ambayo kiziwi anaweza kuyasikia, kipofu anaweza kuyaona, mwenye ukoma anaweza kuyahisi, na hata bubu anaweza kuyazungumza. Kwa kuwafanya watu na waamini wetu na taifa letu kuwa wafuasi wa Kristo na sio washabiki wa Kristo au washabiki wa dini, malimwengu yatatakatifuzwa na Mungu atatukuzwa. Tumsifu Yesu Kristo.